Alipenda imba. Sasa tuimbe shie wote. Asitukatie katikati. Tutamaliza imba, tunaombea sadaka, tunaombea na mwalimu wa kufundisha, tunaendelea mbele. Amen. Tushaka imba. Twende. Tutaendelea baadaye.
Kaze pastor
Kumalizisha na kufunga mkutano.
hanyuma no kurangiza no kugara.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ihabwe icubahiro.
Ninasema jambo kwa mkutano wa Bwana.
Nongeye kubaramutsa shengero.
Kwa majina ninaitwa
Nitwa
Pastor Banga Ciza.
umukozi w'Imana Pastor Banga Ciza.
Kama ninasema jina Pastor,
Nimba mvuze izina umukozi w'Imana Pastor,
ni jina ni kama imevuta hizo majina zingine zote.
ni nk'izina ryoba ryagombye gukuraho amazina yose.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sikuipewa na baba,
Iryo zina si uko narihawe na data mbyara,
sikuipewa na mama,
si mama mbyara yarimpaye,
lakini Mungu ndiye aliona hivyo.
Imana niyo yabonye uko.
Na usijali wakati utanisalimia jambo mtumishi,
Niba ndamuca ati ndagize mwaramutse umukozi w'Imana, nzonezerwa.
nitafurahi. Aliye baba wa imani wakati alinifundisha,
Uwambyaye mu buryo bwo kwizera igihe yanyigisha,
aliniambia kuna kazi nzuri kama kazi ya kumtumikia Mungu.
ntiyambwiye ati nta gikorwa cyiza nk'igikorwa cyo gukorera Imana.
Na mimi nafurahi sababu ninaona faida ya kumtumikia Mungu.
Naje ndanezerwa kuko mbona akamaro ko gukorera Imana.
Siko tena mhubiri, ninakuja tu kumalizia.
Ariko sindi umwigisha nje kunganira ibyo mugenzi wanje yavuze.
Tumehubiriwa sio wingi wa maneno njo kusikia,
Twabwiwe amajambo gusigura byinshi siko kumva,
lakini ni kujaliwa neema.
ariko n'ubuntu.
Sababu kusikia nayo ni neema.
Kumva nako n'ubuntu.
Kusikia inaleta uwe na imani.
Niyo wumvise bigutera kugira ukwizera,
Kama hukusikia hauwezi kuumbika imani ndani.
kandi ataco wumvise ukwizera kwawe ntigushobora kuremwa muri wewe.
Hauwezi kuwa na uhakika kwamba nitashinda hili jaribu.
Ntushobora kugira ukwizera no kumenya koko yuko ushobora kunesha igeragezwa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unirudie kusema imani sababu kwa shuhuda tumesikia mtu alitumia imani.
Umbabarire ngomba mvuge ukwizera kuko no mu gishinga ntahe barikoresheje.
Nikukumbushe labda ukusikia vizuri.
Ngomba ndakwibutse, birashoboka nabyo wumvise neza.
Alitumia maombi
Yakoresheje amasengesho,
na akatumia matendo.
akoresha n'ibikorwa.
Hiyo uzingatie.
Ubyakire.
Mtumishi mwingine wa pili amesema hivi,
Umuvugabutumwa wa kabiri yavuze ati
unapoweka nadhiri usikose kuifikiria,
iyo usezeranye ntubyibagire ngo ureke kubishitsa, Gushitsa,
kuitimiza. Maana Mungu hana haja na mpumbavu.
kuko Imana ataco irondera ku
Pasipo kutimiza nadhiri ulishahesabiwa kwanza mpumbavu.
iyo udashikanye isezerano umanze kuba umuntu w'ikijuju.
Na Biblia inasema ni Mungu mwenyewe anayasema, haiko mwanadamu.
Biblia nayo ikavuga ati ni Imana ibivuga, si umwana w'umuntu yabivuze.
Aliposoma kama ulifuata vizuri
Nimba wumvirize uko yasomye
ule Mhubiri sura yake 5
uwo musiguzi igice cya 5
na kwa ule mstari wa 6, ndipo alisema Mungu hana haja na mpumbavu.
ku murongo wa 6, Imana ntakirondera ku kijuju,
Mtu wa kusema sema tu,
umuntu wo kuropoka ropoka avuga ibyo agomba abantu babone.
watu wasikie kama unajua kasema, kama mtu anafaa.
Imana yafashe Samweli nk'umuntu w'agaciro, kuko Samweli ntiyabaye ikijuju.
Mungu hakumuona mpumbavu Samueli, kwa sababu wa mtu alitimiza nadhiri.
Uwasezeranye yarashikanye ibyo yasezeranye.
Aliyetufundisha wiki iliyopita
Uwayigishije mu ndwi yahera
katika vijana vyetu, ile siku ya Mungu ya mbele,
mu rwaruka rwacu, uwa Mungu waheze
alisema je, kutimiza.
nawe yavuze kubwo gushitsa.
Ni wajibu wako kufanya konte ndani ya moyo wako sasa,
Suzuma muri wewe mu mutima wawe,
ili sababu muda wetu unaenda na tulisema tutakuwa wafupi.
kuko umwanya wacu tujanye kandi twavuze ko tuza kuvuga bike.
Acha tuone neno ya kufungia
Turabe ijambo twugarirako
ujumbe wetu wa leo kwenye kitabu cha Yakobo
igikorwa cy'uno munsi. Turabe mu gitabo cya Yakobo igice cya 5
sura yake 5 mstari wa 10. Aliye tayari kama
ku murongo wa 10.
somaji mwenye tayari atusomee Yakobo.
Agano Jipya.
Ndugu, watwaeni wanabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya na uvumilivu. Amen.
Amen.
Teremka 11.
Angalieni, twawaita heri wao waliosubiri. Mumesikia habari ya subira yake Ayubu, mumemuona mwisho wa Bwana. Amen.
Abavugishijwe mu izina ry'Umwami Imana bababere icyitegererezo bene data cyo kubabazwa no kwihangana. Eha bihanganye tubita abahirwe. Mwarumvise ukwihangana kwa Yobu, mwabonye iby'Umwami Imana yaherutse kumugirira, ingene yuzuye imbabazi no kugira ikigongwe. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Imana ihabwe icyubahiro.
Hapa tunataka fika kwa mwisho.
Tugomba turangize.
Neno langu ni hili.
Ijambo nararifise uno munsi ni
Hatuna muda wa kupoteza.
nta mwanya dufise wo gutakaza.
Kile nataka kujulisha tu.
Icyo ngomba kukumenyesha ni
Huyu Mungu
iyi Mana,
ambaye wewe na mimi tunamtumikia,
Imana yacu wewe na jewe dukorera,
ambaye anatufanya tu hapa leo,
Imana yatumye tuba hano uno munsi,
haiko mwanadamu.
Si umwana w'umuntu.
Wengine wanasema Mungu naye ni mwanadamu.
Hariho abavuga ngo Imana nayo n'umuntu.
Hapana.
Oya.
Ndiyo, kuna kwenye Biblia inasema hivi,
Ego, hari ahantu havuga muri Bibiliya ati
Yesu ni mwanadamu 100%,
Yesu ni umwana w'umuntu 100% kandi Imana 100%.
tena Mungu 100%. Kuwa mwanadamu mara mia kwa mia
Kugira ngo abe umwana w'umuntu 100% nuko
ni kwamba ujue kwamba anatumika ndani ya wanadamu.
umenye ko Yesu akorera mu mwana